Jua mkuu wa nchi. Ninachotaka nishauri hapa, Naibu Spika, yapo mambo mengi ambayo yamezungumziwa humu, na mimi nashukuru Mungu kabisa toka tarehe 14 nasikiliza michango ya wenzangu. Mimi nasikiliza michango ya wenzangu. Mimi nisifuatishe kule walikopita nilirudie, lakini lipo swala hili la watu wenye umri wa miaka 18. Mheshimiwa Waziri, nashauri hapo ujaribu kuliangalia, na ushauri wangu usiliweke kabisa kwamba kila mtu anapofikisha miaka 18 aingizwe kwenye tini namba. Hilo litatuletea double standard katika maisha yetu, hayataenda sawa. Nashauri uliache. Jambo jingine hapa nikumbushie tu, mwaka jana nilishauri mambo mengi, mengine yalifanikiwa, lakini mengine hayajafanikiwa. Naomba niyagusie yale ya muhimu ninayoyaona mimi. Kuna hawa viongozi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Waziri, nilikuwa napenda uwaweke na wao ili wawe wanapata posho mbalimbali ili kusudi shughuli wanazozifanya wazifanye kwa moyo mmoja, wenye viti wa vijiji pamoja na wenye viti wa vitongoji. Lakini lipo swala jingine upande wa TARURA, mwaka jana kila mbunge tulipewa milioni 500 500. Mimi nikaweka mawazo yangu kwamba hizi fedha ziende kwenye vifaa vya ujenzi. Ulinikubalia Mheshimiwa Waziri kwamba tutafanya hivyo, lakini baadaye ulitolewa mwongozo TARURA ukikataa hayo mawazo. Ninaomba kwa kuzingatia kama ulivyokusudia kubana matumizi, tukiangalia barabara zote zilizochongwa mwaka jana zimenyeshewa na mvua, mpaka sasa hivi maeneo mengine hayapitiki. Lakini hapa kama halmashauri zingelipewa vyombo vya kutengenezea barabara, wangeendelea kuchonga watu na barabara zingeendelea kupitika. Kwa kuwa tunaenda kwa staili ya kubanana, mimi nashauri waziri, msirudi nyuma. Sio mbaya hata watumishi wengine wakiwa wanaambulia noa tu kulingana na hesabu zao za kwenye nanili za kwenye mshahara katika kuwakopesha. Maana ukiangalia hesabu uliyoitaja kwanza juzi hapa, na mimi nimekaa siku tatu nikaitathmini vizuri, nikakalculate kweli hizi gari kila mwaka zinakufa, matengenezo huwa yanaenda kufanyika gereji za gharama kubwa, lakini sisi wenyewe wengine humu tunamiliki hayo magari. Ukiangalia hesabu wanazotengenezea halmashauri huwa haziendani. Ukiangalia hizi ofisi za manunuzi sana sana ni hasara tupu, ni kuwaingiza hasara wananchi na kushindwa kuwasaidia wananchi kwenye masuala ya msingi. Tukiangalia wananchi wetu, Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna kilio kikubwa. Tunapitia kwenye kipindi kigumu mwaka huu. Nikiangalia mimi hali halisi, kwanza kuna dalili ya njaa, vyakula vinavyotembea kwenda nje ya mataifa. Sidhani kama serikali itakuwa na stoko ya kutosha kuwalisha Watanzania. Leo ni mwezi wa 6, lakini mchele unauzwa mpaka shilingi 2500 mjini hapa. Mwezi wa 7 tuko kwenye msimu. Mahindi yanauzwa mpaka 120,000 Moshi, na gari zinatembea usiku na mchana. Na nikiangalia watu wetu kama vile hawajajiandaa kabisa kwamba kunaweza kukachelewa mvua kunyesha, maana hizi sikimu mnazozisema zinaweza zisitusaidie. Kwa hiyo mimi naishauri serikali iliangalie hilo swala. Ikiwezekana tufunge mipaka kwanza ili watu wetu wasife kama hatuna stoko za kutosha. Mimi huo ni ushauri wangu kwa serikali, mliangalie sana hilo swala. Lakini jambo jingine nataka nilizungumzie swala la kupoza maisha kwa mwananchi. Mheshimiwa Rais amefanya jambo jema mwezi uliopita, mwezi wa 6, ametoa bilioni 100 ili wananchi waweze kupata unafuu kimaisha, lakini hiyo fursa wananchi hawajaipata wale wa kawaida. Mimi nashauri serikali iangalie, na lazima tufahamiane kila mtu lenki yake. Rais ni amri jeshi mkuu. Rais ni mwanzo mwisho, akisema kitu ina maana kinatakiwa kizingatiwe. Sio rais amesema tena halafu tangazo lingine linatoka kwamba nauli hazitashuka bei. Niliona watu wa NATRA baada ya kutangaza rais kwamba ninatoa bilioni hizi ili maisha yapungue, lakini kuna tangazo lilitoka kwamba nauli hazitashuka. Matokeo yake hizi fedha kama vile zimepotea, maana kule rais alikokuwa amezilengea ziende hazijaenda. Kwa hiyo ni shauri serikali muwe wakali sana katika masuala ya watu wanaojaribu kuleta disturbance.
katika maisha ya watu wao wanaopata shida kwenye hili taifa. Swala lingine, namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuondoa ada kwenye kidato cha 5 na cha 6. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, lipo swala moja kwenye mashule, michango, wanafunzi wamekuwa wakilia sana. Naomba nalo hili serikali ilitolee ufafanuzi, maana kuna hatari unaweza ukaondoa ada lakini michango ikawa mingi, ikawa hakuna ulichokifanya. Lakini swala jingine ni waombe mawaziri, mimi nyinyi sasa hivi kidogo tunaendana, maana tumeshazoeana ni miaka miwili sasa. Zipo ahadi nyingi ambazo mmenipa kwenye jimbo langu, mawaziri wale mliofika kwenye jimbo langu. Na uzuri mlifika kampeni nilishaimaliza. Nina imani ahadi mlizokuwa mkinipa ni za ukweli kabisa. Hebu ni wakati sasa wa kuzitekeleza hizi ahadi. Maana mimi sio mtani wenu wa kusema kwamba labda mlikuwa mnatania au mlikuwa mnafurahisha watu. Lakini swala jingine, waziri wa TAMISEMI, mkuu wa wilaya mwenyewe sasa hivi nina kaimu. Ukienda DMO kaimu, kila sehemu kaimu. Wilaya yangu inakuwa haihudumiwi vizuri wananchi wangu. Unajua kaimu tofauti na bosi mwenyewe. Kibarua ni tofauti na tajiri mwenyewe akikuhudumia. Naomba mniangalie kwenye wilaya yangu. Hata hivyo jamani, napambana, nimesacrifice na mimi maisha yangu kwa ajili ya hilo jimbo. Kutoka milioni 700 wilaya ilikuwa haikusanyi, lakini mpaka sasa hivi tunakusanya bilioni 3. Na Mheshimiwa Waziri, huku kwingine ni kama vifaranga tu. Bandari pale mimi nina wasiwasi bado kuna vitu vinapenywa. Hebu mjaribu hata siku moja kuweka jeshi wiki moja. Wasimamie jeshi, mtoe hawa waliozoea kusimamia, msikilize tutapata trilioni ngapi. Hii trilioni 41.48 mimi naiona kwanza ni kidogo sana. Hakuna haja ya kuongezea tena chanzo kingine. Mheshimiwa Waziri, mimi nashauri hivyo. Hivi vyanzo vilivyopo hebu tuvisimamie tu. Bandari ya Mtwara ikisimamiwa vizuri na bandari ya Tanga, bado Malami Godi, Malami Amara, bado tunahangaikiaga trilioni moja, trilioni 41 tu. Hamna, hili swala haliwezekani. Mimi nawaomba mliopewa dhamana, hebu simameni imara. Wengine huwa tunasali hatujazijua hata siasa kusema kwamba tuongee sijui kujipendekezeje. Mimi nashauri kabisa katika roho na kweli, na wala sihitaji kuleta magumashi sijui longolongo ya mara nini mara nini. Taifa hili tunarudi nyuma. Rais wa awamu ya 5 alitangaza vita ya uchumi. Nina imani haijaisha. Na mkumbuke nyinyi mlikuwa mawaziri tu wengine. Wakati tukitangaziwa sisi tulikuwa tunachunga ng'ombe wengine. Haijaisha, vita ya uchumi inaendelea. Mbona mmelala? Mbona hatusikii viwanda? Kuna vitu vingi vimelalalala hatusikii mawaziri mkisema. Mawaziri mnatembelea V8. Na tukimaliza hili Mwigulu turudi kwa mawaziri. Hizi gari ziwe zinatumika kwa utaratibu, kwa vile tumeamua kubana bajeti. Ikiwezekana kila waziri akitaka kufanya safari lazima aangaliwe anaenda safari gani, anatumia mafuta gani. Hapo ndo tutakuwa na usawa ili na wanyonge nao wapate haki yao. Asante sana Mheshimiwa Naibu.
Mheshimiwa Maganga, kengele ya pili. Lakini Mheshimiwa Maganga endelea kusimama. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Maganga tulimtangaza kuwa ni mchezaji bora katika mechi zilizopita. Kwa bahati mbaya TV ilikuwa haikuzoom kwake na alipata unyonge. Sasa leo nampa nafasi TV zizoom kwake ili jimboni mwake wamuone, na ndio alikuwa mchezaji bora kwenye mechi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Au umeniongezea na dakika kidogo niongezee katika mchango wangu?
Kaa chini. Mheshimiwa Amandus Julius, Mheshimiwa Antipas, jiandae Mheshimiwa Turki.
Mheshimiwa Naibu.